Na dakika 18 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Awamu yetu ya nne na ya mwisho ya kipindi cha Dau la Iqra, ambapo ndio tunaendelea na mpango mzima huo wa Dau la Iqra, na sasa tunaingia katika mada yetu ya siku. Na katika mada ya leo, kama tulivyokudokeza hapo awali, tutakuwa tunatizama masaibu haya yanayomkumba Jaji Mkuu Martha Koome. Naona masaibu haya pia yameanza kupata mwelekeo mpya kutokana na tuhuma mpya ambazo zimetolewa hapo jana wakati wa ibada za kanisa. Na tuhuma hizo ni kwamba sasa baada ya kitendo kwanza kuonekana kwamba hapo awali mwaka 2023 tulikuwa tunashuhudia songo mbingo, mvutano nipe nikupe kati ya idara ya mahakama na executive, ambapo hawa wote ni coat of arms, wote wana manake ni mawe matatu. Sasa hawa ni mawe mawili kati ya yale matatu ambayo yanatimiza jiko, wakawa wana ile nipe nikupe. Serikali kuu inadai kwamba mahakama inatubanabana, inahukumu against us. Kuna time manake ilikuwa serikali ilishindwa mno katika kesi zake kiasi cha kwamba ilikuwa ilipe ile kushindwa kwa ile kesi, ikawa pesa ni nyingi sana. Wakaanza kulia. Wakasema kwamba pia hukumu ambazo zinatolewa zinahujumu maendeleo, zinahujumu maendeleo ambayo ni ya serikali wamepanga kufanya. Kwa hivyo hilo pia likawa limewatachi, tukaona ile mivutano kati ya hizo idara mbili ambazo zote zinaunganisha na zinakuwa serikali. Kidogo kidogo hivi kukawa na mkutano State House kati ya jaji mkuu na rais, na mambo yakawa shwari, yakawa yanaendelea sasa baraste baraste kabisa. Lakini hivi juzi kukaanza hili sasa la Martha Koome kutolewa walinzi wake watatu katika kati ya walinzi 29. By the way, Martha Koome ana walinzi 29, 29 security officers watatu wakatolewa.
29.
Kulingana na Wizara ya Usalama wanasema kwamba walikuwa lazima waende kwenye mafunzo ambayo wanapata baada ya mafunzo watafanya nini? Wataongezwa vyeo. Japo idara ya mahakama haikuelewa hilo na haikutaka kuelewa mpaka wa leo. Katika haya yote ya masaibu yanayomfikia Martha Koome, utaona kwamba pia mahakama ziliambiwa kwamba ni fisadi, majaji ni mafisadi. Sasa jana naye akaja Rigathi Gachagua akasema kwamba huo ni mpangilio ambao tayari upo, ilikuwa mimi ndio wa kwanza nitoke, namba 2 ni Martha Koome, na ndio imemfikia.
Unajua Gachagua ashapitia.
Na tayari yeye anasema sasa ni zamu ya Martha Koome anavyodai yeye.
Anajua wakiondolewa kuna kaa vipi.
Sijui watatu atakuwa
Ukiamka asubuhi unaangalia nje, unajua kama kiongozi. Ukitoka nje ya dirisha ukiangalia nje unaona jamaa wamesimama simama pale. Sasa unaangalia nje unaona nyasi tu, unashindwa wameenda wapi?
Wameenda wapi? Sema mimi kama mtu mzima, maneno ya Gachagua sikuyatia akilini, kwa sababu ukweli kama ni mkweli angetoa orodha kamili, angelisema wa kwanza nilikuwa mimi Rigathi Gachagua, wa pili alikuwa amepangiwa Martha Koome, watatu alikuwa anafuata Abubakar Juma alikuwa anafuata, ni watatu na atakwenda, mtaona. Anafuatia hapo Ramla Abdi, Simba Jike. Hilo Simba Jike lenu hilo. Jivunieni vunieni, lakini ni namba 4 ana atakwenda. Watano mtu mzima ndo atamalizia kikosi. Angelikuwa hivyo, lakini kutuambia ati oh Martha Koome alafu wengine siwataji. Anasubiri mwingine akianziwa ndo aseme niliwaambia mwingine ni huyu. Kwa hivyo ni mchezo wake Rigathi Gachagua hapa. Mimi kama mtu mzima maoni yangu. Lakini ndio hali ilivyo hivi sasa. Rigathi Gachagua anasema kwamba Martha Koome ndio next, na ni plan hiyo iko, baada ya yeye ni Martha Koome na kuna wengine ambao watafuatia. Martha Koome naye ndio hayo mambo yameanza hivi sasa. Kitaa kimeanza kuchangamka tena baada ya 2023.
Lakini nadhani tunafaa kujua ni kwa nini uondolewe walinzi ghafla. Mimi nadhani kwamba ni swala ambayo si swala ambalo tunafaa kuliangalia na jicho la rahisi. Ni swala ambalo tunafaa kuangalia na uzito sana.
Sana.
Kumbuka huyu ni jaji. Mwisho wa siku jaji ni mtu ambaye pengine ana play a big role, eh? Anaweza kutoa uamuzi.
Tena ni jaji mkuu.
Anaweza kutoa uamuzi ambaye haifurahishi mtu. Na mtu akaamua kuchukua hatua moja au nyingine ambaye kulitokea kisa hicho.
Tayari kuna kisa cha yule jaji aliyepigwa risasi. Akiwa alimhukumu, alikuwa kumbe ni afisa wa polisi yule.
Bas.
Akatoa risasi na akampiga.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba jaji kuondolewa kuondolewa usalama ama ulinzi haifai kuchukuliwa jambo ambalo ni rahisi.
Usalama. Na rais.
Ni swala ambalo linafaa kuchukuliwa na uzito, na nadhani Interior Minister ambaye ni Kipchumba Murkomen anasema hata hakujua, yeye alikuwa sijui wapi, akaangalia kwa vyombo vya habari ndio akajua ameondolewa.
Kipchumba Murkomen ameondolewa.
Pia hapo inaonyeshana kwamba kidogo hajakuwa hauna ukakamavu kazini, kwa sababu unafaa ujue kwamba huyu ameondolewa ulinzi na kwa sababu ni sababu gani.
Sawa. Aha. Aha.
Pili, nadhani tukizungumzia independence ya idara ya mahakama. Independence ya idara ya mahakama ni muhimu, kwamba mahakama leo hii haifai kuhofia kwamba mimi leo hii nikizungumza nitakosa pesa za ama mshahara mwisho wa mwezi.
Sana.
Idara ya mahakama inafaa kuwa independent, ikimake any ruling inakuwa kwamba ni ruling ambayo imemekiwa na imetumia katiba katika kuweza kuweka maamuzi yake.
Katiba. Aha, Simba Jike.
Tukiangalia pande zote mbili, wakati ambapo unaona kuwa tayari alikuwa ameshaarifiwa na akaambiwa ya kuwa kuna walinzi ambao wanaenda kutafuta kusomeshwa zaidi, ama ni jambo la kawaida. Hawa maafisa wa polisi kuna wakati ambapo wanachukua hiyo break ya miezi 3 ili waweze kutafuta kuwa upgraded ama wanapatiwa vyeo, mafunzo, wanapatiwa vyeo zaidi.
Ndio.
So kama kulikuwa na aliweza kuarifiwa kabla ya hawa maafisa watatu kutimuliwa ama kuondolewa, bila shaka mimi sioni jambo la kukuwa na wasiwasi nalo.
Ndio.
That is number one. Lakini number two, iwapo walichukuliwa, je, alipatiwa wengine kureplace? That is the question. Na wakati ambapo kuna maafisa 29 tayari waondolewe watatu peke yake, je, usalama wako uko hatarini?
Kabisa. Hao watatu ndio kiungo.
Kuna hilo pia tunafaa kuzingatia, lakini tukumbuke pia hii idara ya mahakama yani kujaribu ama idara ya rais tuseme, executive hawajaanza kuandama idara ya mahakama leo, kuanzia mwanzo, wakati ambapo kulikuwa na maneno wakisema kuna tuhuma za ufisadi ambazo zinaendelea pale ndani, yani
Executive, Serikali kuu.
Ndio.
kulikuwa na a form of intimidation tayari kwa hawa majaji wakuu pale mahakamani, unaona.
Ndio.
So wakati ambapo kuna any sort of intimidation kwa hawa majaji, bila shaka wakati ambapo wanatoa maamuzi ya aina yoyote itakuwa haiko ya kisawa ama lazima itakuwa biased.
Ndio.
Ndio jambo la kusikitisha. Kwa hivyo kuintimidate hawa majaji bila shaka kinaonyesha tayari kuwa kuna hatihati pale serikalini.
Walivyosema kwamba haikuanza leo.
Mhm.
Kumbuka kwamba pia hata katika
Haikuanza leo.
Ah,
serikali ya nyuma Jaji Maraga alipitia sana.
Yalianza huko, ndio nilikuwa nataka yalianza huko akiwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake akiwa ni huyu rais wa sasa, walianziana huko.
Sema we will revisit.
Manake papa alitangaza hadharani, we will revisit. Anyway, unaona kuna haya masala ya mawasiliano. Unajua katika kila kazi, katika kila idara, tutatoa mfano ulio hai. Hapa tayari kwenye dau kuna mabadiliko ambayo yamefanyika. Sasa mabadiliko haya kulikuwa na mawasiliano. Awali ndugu yetu Abu alikuwa usiku. Alafu akaambiwa Abu utaingia kwenye dau. Mtu mzima nikaambiwa kuna baharia mpya tunaleta kwenye baharia, kwa hivyo jiandae, utakuwa na baharia mpya na mtaenda naye kwenye dau. Unaona mawasiliano yanavyokwenda. Simba Jike naye akafanywa mawasiliano ambapo yalianza kwa mkuu kule ambaye ni Hamisi. Bosi Hamisi huyo ambaye ni super editor, sisi humuita super editor. Sasa unaona vile ilivyoenda. Same same kwa idara ile ambayo tunaijadili, kuna protocol ya communication inafanywa. Kwa mfano, kumuko kikosi, kuna kikosi kiko kwenye msitu, kuna mission fulani inafanywa na kuna watu wamekuwa recalled pale. Kwa mfano, kuna watu wanaenda training ama wanaenda safari nchi ya nje. So yule mkubwa anatumiwa email ya kwamba tafadhali, katika kikosi chako Abubakar Juma, Omar Abud na Ramla Abdi hawa wanahitajika, kuna kazi inahitajika kule. Yule naye ana communicate na email, tunaambiwa mjiandae, gari iko tayari ama ndege iko tayari, mnafanya nini? Mnarudi. Nina imani ya kwamba hawa maafisa watatu kulikuwa na communication kwanza. Communication yenyewe inamhusu mpaka nani? Mwenye kulindwa. Lazima Martha Koome, lazima na yeye pia ahusishwe pale. Ambiwe sasa, mama, kuna watu wenzetu watatu wanaenda nini? Training. Kwa hivyo hawa watatu wanaenda, lakini watatu wanakuja.
Anakuja.
Lakini mpaka unajua Martha Koome ni mtu mzima. Kwanza nataka tujue hili, ni mtu mzima, ni msomi, ni mtu mkubwa sana Kenya hii, jaji mkuu. Aje kwenye vyombo vya habari aseme tu kwamba walinzi watatu wametolewa hivi hivi, anikiwa bila yeye kutaarifiwa. Lazima kuwe hakutaarifiwa yeye. Ndio maana akaja akalia. Lau angekuwa ametaarifiwa ingekuwa ni habari nyingine, kwa sababu angelicommunicate, okay, sawa, wanatoka hawa watatu, then tujueje?
Na unajua pia hii swala la ulinzi pia inakuwa na protokoli yake.
Tunakureplace. Aha. Ehe.
Wakati ambapo kuna yeyote ambaye ameonyesha ya kuwa ako interested kupatiwa ile cheo, lazima kuna kama kamiti ambayo itakaa na kumchunguza na kuongea na yeye na kujua ni kwa nini tayari anataka kuongezewa cheo.
Ehe.
Alafu afterwards ndio anateuliwa mtu, akishateuliwa ndo anaachiliwa. Tayari wakati ambapo kuna huu mpangilio wa aina hii, lazima yule ambaye analindwa atajua ya kuwa out of my staff kuna watatu ambao wanataka kupandishwa cheo. Kwa hivyo wataenda wakae na hao wakubwa wao, wawafanyie ni kama tuseme sort of interview.
Ndio.
Wakishachaguliwa ndo anajua tayari hao watu wataenda, na wakati wataenda, je, kuna wale ambao watakuja kureplace zile vacancy zao.